Sasa mtu wa Mungu, watu wanaweza wakachafua jina lako, watu wanaweza wakachafua jina lako, lakini hawawezi kuondoa kiwango cha anointing ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hawawezi kuondoa kiwango cha anointing ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Tazama kwanza hii video hapa live from Tanzania, alafu naregea. Asante, chukua dakika yako moja.
Watu wanaweza wakaharibu jina lako, lakini hawajaondoa neema iliyo juu yako. Watu wanaweza haribu jina yako, lakini hawajaondoa mkono wa Mungu juu yako. Watu wanaweza haribu jina yako, wakakupange majina yasiyokuwa na heshima, lakini neema ya Mungu ilipo juu yako, maisha yako yataendelea.
Safi kabisa bwana, which is okay, which is fine kabisa, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, mi najua kama wewe ni real New Life member, unajua nini kinachoendelea sasa hivi, unajua vipi tumepangilia mipango yetu. Sasa labda kwa kuibia tu siri kidogo ni kwamba kwa sasa hivi Pastor Ezekiel Odero yupo maeneo ya Tanzania kule Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza crusade letu la Tanzania Biafra Kinondoni ambalo litakuwa linaweza kuanza kwa siku ya kesho rasmi, au sio bwana? Hivi tupo hivi punde tu hapa kidogo, like that minute ago, yule mchungaji wa pande zile za kule bwana Utukufu kwa Bwana ameweza kutoka mbele ya media na ameweza kuzungumza kwamba maandalizi ya crusade yameshakamilika kwa 99%. Kwa hivyo kuanzia kesho crusade litakuwa linaanza rasmi rasmi rasmi, au sio bwana? Ni watu wa Tanzania tu mfurike pale kwa wingi. Kama sisi upande wetu Mwenyezi Mungu ataweza kutuamsha salama na ataweza kutusaidia salama, na sisi pia tunaweza tukajumuika na nyinyi kule vile, au sio bwana? Lakini pia vile vile nikiambatanisha na hii video niliyokuchezea mwanzo hapo, ni kwamba haijalishi kwamba watu wanakudharau kiasi gani, haijalishi kwamba watu wanakutukana kiasi gani, haijalishi kwamba watu hawatambui kile ambacho unachokifanya kwa kiwango gani, lakini hawawezi kutoa kile kiwango cha anointing ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kukupa. Kwa hivyo hii naye nataka kuiunganisha na doti la kwamba kama previous asubuhi kuna video nilikuwekea dada fulani hivi ambaye amekuwa akimshutumu sana Pastor Ezekiel pale kwenye mtandao wa TikTok na akisema kwamba sio mtumishi wa Mungu. Sasa sisi tulikuwa tunamwambia kwamba hata umchafue Pastor Ezekiel vipi, hata umchafue Pastor Ezekiel vipi, hii haiwezi ikatoa kile kiwango cha anointing, haiwezi ikatoa kile kiwango cha mafuta ambayo aliyopakwa na Mwenyezi Mungu, haiwezi ikatoa ile anointing ambayo aliipata kutoka kwa Bishop Pius Mwiru through Mungu, au sio bwana? Sasa hapo tu ni kujaribu tu kuwaonyesha kwamba bana, hata pamoja na hizo bidii zenu zote na juhudi zenu zote za kutafuta umaarufu kupitia jina la Pastor Ezekiel na kumwaibisha, hamwezi mkafaulu kwa namna moja ama nyingine. Unaona bwana. Sasa mtu wa Mungu, tukiendelea mbele kabisa ni kwamba kwa sasa hivi maandalizi yameshakamilika kama nilivyokwisha kuambia awali, maandalizi yameshakamilika kwa 99%. Kwa hivyo imebakia tu 1% ambayo ndo tunaweza kuikamilisha kesho asubuhi na kuanza crusade letu rasmi. Tuna imani kabisa watu wa Tanzania watafurika wengi sana, uwanja utajaa, watu watapokea nyota zao, watu watabarikiwa kwa namna moja ama nyingine, kama vile tulivyokwisha kushuhudia kwenye crusade zingine ambazo baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero ameweza kuzifanya, mtu wa Mungu. Sasa sisi tuseme nini basi? Sisi tuseme nini? Sisi hatuna cha kusema, bali tu kuhakikisha kwamba hautopitwa na update yoyote inayohusiana na hilo crusade. Tutahakikisha tumetia kambi, yani ikiwezekana kabisa mpaka hata tuta make sure kabisa tuna connect na watu wa kule kabisa ambao wako kwenye crusade kabisa, in case kama tutashindwa kufika, ili tukukuhakikishia kwamba we member wa New Life Church kwamba hutokosa any update inayohusiana na Pastor Ezekiel Odero na crusade nzima kwa ujumla na Wakristo wote kwa ujumla. Na pia hatutokata tamaa kwa wale ambao bado wanaendeleza mashambulizi yao kwa dhidi ya mabishop wetu, dhidi ya mapasta wetu. Bado tupo nao sahani moja, tutakula na nyinyi sahani moja. Na pia vile vile wale ambao wanafanya mambo ya uconman, wale ambao wanafanya mambo ya feki, wale ambao wanafanya mambo ambayo hayahusiani kabisa na altar ya New Life, tuta make sure kwamba tumedili na nyinyi sambamba na ipasavyo, mtu wa Mungu, au sio bwana? Sasa kurejea kwenye kauli yangu ya mwanzo ni kwamba crusade limeshakamilika kama alivyosema utukufu kwa Bwana, limekamilika kwa asilimia ngapi? Kwa 99%. Kwa hivyo kesho mtu wa Mungu, kesho mtu wa Mungu ndio mark my word, kesho mtu wa Mungu ndio crusade tutakuwa tunalianza rasmi kabisa. Lakini nataka nikumalizie kwa hili kwamba hata mtu akuchafue vipi, hata mtu akutukane vipi, hata mtu akuloge vipi, once God amekuchoose ni wewe, ni wewe. Yani hii nataka kusema hivi kwamba one Jesus says nobody can say no, au sio mtu wa Mungu? Endelea kukaa hapo hapo, more updates still zitakuwa zinashuka very soon. Thank you so much, God bless you mtu wa Mungu, I love you so much. Bye for now and shalom.